Okay, this is a weekly review ya volatility 25. So itakuwa kama hivi, alafu tutaangalia sehemu zetu muhimu ambazo tutakuwa tuna expect kupata trade nzuri, alafu tutaangalia inakuwaje mwisho wa wiki, tutafanya review nyingine, alafu tutapost nyingine. So tunaanza kwanza kwa kufanya analysis. Tupo kwenye weekly time frame, tunakuja hapa kwenye the previous candle, tunachora kwenye the highest price pamoja na the closing, tunaweka hapa kwenye opening price, na mstari mwingine tunaweka hapa chini kwenye the lowest price. Sawa, unajiuliza from the closing price hapa opening price inafungua nyingine, so inabidi tujue what if the price goes down. Tayari tuna key levels huku, but what if the price goes up huku, inabidi tupate mstari mwingine wa juu, kwa sababu hapa ndo point of determination. The price inaweza ikaenda juu ama the price inaweza ikashuka chini, chochote inaweza ikafanya. Sawa, so kutokana na kwamba distance hii and here, hapa tunaweza tukaongeza mstari mwingine ambao ukatuongezea another good opportunity kuingia sokoni, tutauongeza hivi hapa. Tukiweka mstari mwingine labda tutauweka kwa kuzingatia hapa eneo hili hapa, sawa, ili tutengeneze mistari ambayo inakuwa meaningful, sio uchafu. Sawa, itakuwa hivi. So as we can see ni kwamba gap letu itakuwa meaningful na itakuwa mistari ambayo iko misafi. Sawa, labda nitaongeza mstari mwingine juu hapa kwenye hizi closing price mbili, alafu nitaachia hapo. So hiyo ni stage 1. Stage 2 nitakuja nita analyze, nitaweka hapa line yangu kwenye the current week ili niweze kujua wiki yangu nzima inaishije. So hii mistari nimeweka imekuwa kama support and resistance, ama hizi ni point of determinations kutokea kwenye candle mbalimbali, kwa sababu tukiwa tuna define price action tunasema kwamba tunatumia the previous data ku predict the future. What are the previous data? Au ni data gani ambazo tunazipata kwenye market? Data ambazo easily tunazipata ni hizi closing price, opening price, highest and lowest. Kwa tunajumlisha hizo kwenye candle mbalimbali, tunapata kujua okay, this is the key area, this is the key area. So hizi ni combination of key areas ambazo zitatupatia sisi maeneo sahihi ya kuingia sokoni, kwa sababu huwezi ukaingia tu from nowhere, unaingia tu sehemu ambapo umehisi wewe utaingia itakuwa sawa sawa. So that's all. Tukitoka hapo tunahamia kwenye time frame. You can either switch to 4 hours ama kwenye 1 hour. Sawa. I prefer kwenda kuswitch kwenye 4H, though mstari naona hujamark kwenye tarehe kamili, so nitaenda nitarudishia tarehe 18, what the fuck, hapa 17, tarehe 18 ya na candle hizi hapa mbili. So kitu ambacho I recommend you always know tunatumia factor zipi kuingia sokoni, lakini hii mistari yako hii inakuwa ni point of determination. Kama utaamua kusema kwamba utaangalia maeneo yako muhimu ya kusell ni ya wapi, ni sawa. Kama utaona inapendeza price action ikikupa nafasi nzuri ya kuingia sokoni, I mean, ukipata kwenye sehemu kama hii, sawa, inamaanisha ni nini? Inamaanisha ukitoka kwenye point moja ya mstari, let's say ukitoka hapa ukikuja hapa, inamaanisha ni nini? Inamaanisha kwamba ukiingia hapa, tokea hapa, kama price imegoma hapa, imerudi chini, imekuja ku reverse hapa, imekuja ku retest, labda hii candle ikikupa entry tutaingia mpaka hapa, ikivunja hapa tutaingia mpaka hapa, sawa. So hivyo ndo jinsi ambavyo inaendelea, lakini kwa faster faster nita analyze key area ambazo zinaonekana kwenye nini, kwenye masoko. This is a key area, sawa. Kuna some various factors ambazo zinanifanya niseme hii as a key factor. Another area, yeah, hii hapa, sawa. Kama una akili nzuri ya kujiongeza, Unaweza ukajiongeza kwa sababu ukiangalia kuna feature ambayo unaweza ukaipata ama unaweza ukaiona, utajua kwa nini nimemark hapa. Sawa? Kama unaangalia video zangu nyingi utaelewa ni kwa sababu gani hapo nimemark. So kama hujaelewa, you can just review my other videos alafu ujue kwa sababu gani nimemark hapa. Na ukiangalia scenario hii kuja hapa ndo inalingana scenario hii. Sawa? Au kwenye video zangu nyingine nimejaribu kuanalyze issues. So mwenye akili atajiongeza, ambaye hana pia tutachukua kichwa tutaenda kiuza, tutabadilishana na nyanya. Thanks for watching, this is Algo. Tutakuja kuangalia review mwisho wa wiki Ijumaa. Nitakuja kutoa review kwamba tulikuwa na scenario gani, ilitokea vipi, ilikuwaje. Pia nita show some examples of trades ambazo nitakuwa nazichukua. So thanks for watching. If you find this helpful, basi like, subscribe and comment ili nipate moyo wa kuendelea kufanya zaidi. This is Algo.